Wewe unalalamika nini?
Nacholalamika mimi nataka ile duka hilo lifunguliwa ninunue jezi, nimechoka kusimama hapa. Nimeacha kunywa chai mpaka dakika sijanywa, afa hapa nina mimba.
Tuonyeshe kwa hiyo hela ambayo wewe unasema paka kuja kununua jezi.
Tulia, tulia baba, tulia. Mwacha tulie. We. Umeona?
Umekuja kwa ajili ya kununua jezi ngapi?
Jezi 6.
Hiyo shilingi ngapi?
Ah, usiniulize shilingi ngapi. Nimebeba kama 400,000 hapa. Upo eh? Hapa nimekuja kununua jezi. Sababu jezi original, jezi inang'aa, jezi mzito, sio kama vile vijola. Eh? Hii ndio Yanga babu.
Vijola jezi gani?
Uko Mbumbuni huko.
Mimi siwajui wa Mbumbuni.
Huko Simba huko, kwani waficha wana nini?
Ndio jezi zao vijola.
Ai, vijola vya Nkoleni. Upo.
Waambie basi.
Ukidekia haikaushi. Sasa tunachoambia huyo Manara huyo aje kuziangalia jezi. OG, jezi original, jezi mzito, jezi zinang'aa. Ukivaa una eh? Nakwambia Manara, ukivaa unaenda kukopea mkopo benki. Na ninakufokea. Ngwa udoni, Mungu pilikane.
Bana, umeshika hela namna hiyo, hii yote kwa sababu ya nini?
Hii ni kwa ajili ya jezi.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya kuchukua jezi mpya.
Kwa ajili ya kuchukua jezi mpya. Hizi ni mbili, mimi na mke wangu. Wote tunataka tushaini. Bila tatizo lolote.
Uzinduzi umefanyika wa jezi hapa, unazionaje jezi kabla ya kuzinunua?
Baba, hii jezi unaweza kwenda kukanua hii jezi ukaenda kuolea mke, unaweza kwenda ukachukua hii jezi ukaenda kuombea mkopo benki. Bila tatizo, unapewa bila riba.
Yaani kwamba uzuri wa jezi ya Yanga leo unaweza ukaenda kuombea hata mkopo benki.
Bila riba. Ukienda tu na jezi unapewa milioni 20 30 bila tatizo.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuhusiana na kununua jezi hizi?
Mimi naomba mashabiki wenzangu wa Yanga wanunue hizi jezi kwa wingi bila tatizo. Tukijaza uwanja tu wote tumependeza uwanja mzima bila shida yoyote.
Kila idara yani. Tumejipanga kivyovyote, hata ikiuzwa milioni tunanunua kivyovyote yani.
Uzinduzi wa jezi umefanyika hapa na jezi umeziona, unazionaje jezi zinafaa au
Quality, jezi bora zimesimama kila idara. Hawatuwezi kwa lolote hao jamaa hao mikia, sio wanajiita mikia sijui.
watu gani ambao hawawezi?
Hao Simba yani watasoma sana yani, watasoma sana ni kutufuata sie.
Kwani jezi ndo zinazocheza uwanjani?
Jezi na quality wa jezi na ubora wa wachezaji. Yaani vitu vyote vimekamilika kila idara. Tumejipanga kwenye jezi, tumejipanga kwa wachezaji. Tarehe 18 waje kama wote tu. Kivyo vyote tunawaua, kivyo vyote 100%, 1% na mwachia Mungu.
Jezi umeziona na unazizungumzia jezi.
Jezi ni mzuri sana, mzuri sana, zina ubora na ni ngumu hata ukivuta kusema kuchanika kirahisi sio rahisi. Kama ulivyoona hapa, kuna watu walikuwa wanagombania takribani wanne, walikuwa wanaweza kuivuta katika ile jezi iliyorushwa, walikuwa wajaribu kuvutana, mwisho wa suluhu wamepewa hela, wameweza kumaliza tatizo. Jezi ni ngumu, jezi ni mzuri, jezi zina ubora wa hali ya juu sana. Tulizisubiri kwa muda mrefu na leo ni siku yetu imewadia kupata jezi zetu.
Kitu gani hasa kimekufanya ufike siku hii ya leo?
Mie ni mwenyeji hapa na mie mwanachama wa Yanga.
Kwa hiyo na umekuja kushuhudia uzinduzi leo.
Nimekuja kushuhudia uzinduzi wa jezi zetu.
Jezi umezionaje baada ya kuzizindua?
Safi, nimezipenda, nzuri. Hakuna kabisa jezi kama ya Yanga.
Kwa hiyo jezi ya Yanga na ya Simba wewe unazizungumziaje?
Ame ile naita dira tu lile.
Nini?
Dira.
Ile ile ambayo wanavaa wakina mama? Kwa hiyo wewe utaondoka na jezi leo.
Sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Wewe leo upo hapa katika siku ya uzinduzi.
Leo nina furaha sana kwa kupokea hizi jezi. Tena jezi zetu mzuri kuliko nzuri na Tanzania inaonyesha hizi jezi ya Tanzania, hakuna jezi tena kama hizi.
Kwa nini unasema hakuna jezi tena kama hii?
Sizioni nani naziona. Natafuta sizioni, timu zote hawana jezi nzuri kama hizi, na ramani inaonyesha Young African.
Kwani jezi bibi ndo zinazocheza au wachezaji ndo wanacheza?
Wachezaji wanacheza, lakini jezi tunabadili
Kwa hiyo leo utaondoka na jezi hapa katika.
sana. Eti wazee tutaondoka na jezi hapa.
Kwa hiyo na hebu nataka unithibitishie kwamba jezi ya Young Africans ndio jezi kali kuliko jezi yoyote
Na tena njoo kali kuliko jezi zingine.
ya Simba.
Simba mpauko ule.
Nini?
Mpauko.
Kwa hiyo jezi ya Simba ni mpauko.
Wewe uzioni kama mpauko, kuna jezi inayo mpauko kama ule.
Asante bibi.
Haya, asante.